Imani za kishirikina kwa baadhi ya wananchi mkoani Kigoma zimetajwa kuwa kati ya sababu zinazofanya matibabu ya ugonjwa wa fistula kuendelea kuwa mgumu na kuufanya mkoa huo kuwa watatu kitaifa kwa kuwa na wagonjwa wengi. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akizungumza na wanahabari amebainisha kwamba maadhimisho ya siku ya kutokomeza fistula yatafanyika mkoani Kigoma ambapo huduma za vipimo na matibabu zitatolewa bure. Tobias Andengenye ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kigoma anasema kwamba imani za kishirikina pamoja na aibu kwa baadhi ya akina mama wajawazito ni sababu kubwa ambazo zimechangia ongezeko hilo na kuwafanya wengi kuficha ugonjwa huo.
Kila mwaka ifikapo tarehe 23 mwezi Mei, dunia huadhimisha siku ya kutokomeza fistula ya uzazi. Maadhimisho haya kwa mkoa wetu yatafanyika katika wilaya ya Kasulu na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Ummy Ally Mwalimu, mbunge, waziri wa afya. Na kauli mbiu kwa mwaka huu ni miaka 20 ya mapambano dhidi ya fistula. Jitihada zaidi zinahitajika. Chukua hatua sasa, tutokomeze fistula ifikapo mwaka 2030. Kama mkoa tunashukuru kwa fursa hii ya kuwa wenyeji wa maadhimisho haya, na tunaamini maadhimisho haya yatakuwa ni chachu kwa upande wa mkoa wetu ya kuongeza juhudi za kukabiliana na tatizo la fistula ya uzazi, kwa sababu mkoa wetu umetajwa kushika nafasi ya tatu kwa kuwa na tatizo hili hapa nchini. Hii ni kwa mujibu wa takwimu ya idadi ya wagonjwa waliofika katika hospitali ya CCBRT iliyoko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huu wa fistula kwa mwaka 2020 2021. Matibabu ya fistula yamekuwa ni magumu hapa mkoani kwetu Kigoma kutokana na sababu kadhaa ikiwemo ukosefu wa taarifa sahihi juu ya ugonjwa huu, ukosefu wa nauli na fedha za matibabu kwa baadhi ya wagonjwa. Sababu nyingine ni unyanyapaa kwa wahanga. Nyingine ni imani potofu kuwa fistula ya uzazi inasababishwa na kurogwa, laana au mwanamke kufanya mapenzi na wanaume wengi wakati akiwa kwenye hali ya ujauzito. Mbaya zaidi, kuna baadhi ya jamii bado zinaamini kuwa fistula ya uzazi inatibiwa kwa waganga wa kienyeji, na jambo hili linakwamisha sana juhudi za serikali na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa fistula. Watu wa Kigoma na maeneo ya jirani, kwetu sisi maadhimisho haya ni fursa ya kupata huduma ya matibabu ya ugonjwa wa fistula, huduma ambayo imeanza kutolewa katika hospitali yetu ya wilaya ya Kasulu tangu tarehe 15 Mei na itaendelea hadi tarehe 27 Mei mwaka huu wa 2023. Na kwa bahati nzuri matibabu yote haya yatatolewa bila gharama yoyote kwa upande wa mgonjwa atakayebainika kuwa na tatizo hilo. Kupitia serikali na wadau, wagonjwa wa fistula watakaofika kuanzia tarehe hiyo niliyoisema mpaka tarehe 27 Mei watagharamiwa kwa kila kitu, ikiwemo nauli ya kuja hospitali, kurudi nyumbani, chakula, matibabu, na wale watakaokosa mahali pa kulala hata mahali pa kulala.
Lengo ni kuhakikisha tunatumia hizo siku zote kwa ajili ya kuwapa afueni kubwa watu ambao pengine kutokana na vikwazo hivyo wangeweza kushindwa kufika hospitali. Hivyo nitumie fursa hii kupitia kwenu kuwaomba akina mama wote wenye tatizo la fistula katika mkoa wetu wa Kigoma na hata mikoa ya jirani au popote Tanzania watakaotusikia kupitia nyie, wajitokeze kwa wingi ili waweze kupatiwa matibabu ya fistula, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna mwanamke anayetakiwa kuishi na ugonjwa huu wa aibu na kudhalilisha wakati unatibika, tena bila malipo. Ni rai yangu kwenu pia kwamba tuwaambie wananchi wetu hatuhitaji kuficha maradhi, na sote tushirikiane kuwabaini wenye changamoto na kuwatia moyo ili waweze kujitokeza. Lakini pia inapowezekana tuwasaidie kufika katika vituo vya kutolea huduma au matibabu, tukiamini kwamba kwa umoja wetu tunaweza kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa fistula. Kama baada ya kusema hayo, naomba niwakaribishe wageni wote watakaokuja kwa ajili ya matibabu, lakini pia kwa shughuli nyingine mkoani Kigoma, na tuendelee kuhakikishia usalama wakati wote watakapokuwa wako hapa.
Tatizo sio kukosekana kwa huduma, tatizo ni uelewa wa wananchi wetu kwamba wanapaswa kutumia vituo vyetu vinavyotoa huduma ya afya ya uzazi ili waweze kupata huduma iliyo bora kutoka kwa watoa huduma ambao wana ujuzi na wana utaalamu katika kuweza kumfuatilia mama anapokuwa mjamzito, wakati wa kujifungua na hata baada ya kujifungua. Kwa hiyo tuna imani kwamba mama atakapokuwa mjamzito ahudhurie kliniki mapema pale anapohisi kwamba yeye ni mjamzito. Watoa huduma wenye ujuzi watafanya ufuatiliaji ya ukuaji wa maendeleo ya ujauzito wake yeye pamoja na mwanae, lakini watamshauri ajifungulie kwenye vituo vya kutolea huduma ambako kuna watoa huduma wenye ujuzi, na kama atapata changamoto kabla hajaingia kwenye uelekeo wa kupata fistula uzazi, tunachukua hatua kwa haraka ili kuweza kuzuia matatizo mengine ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wa mkoa wa Kigoma tukatumia vile vituo ambavyo vinatoa huduma za afya ya uzazi ili kuweza kuzuia matatizo mengine yasiweze kujitokeza. Tunatumia taratibu mbili za kufikia hawa. Tunajua tuna wakunga wa jadi wapo katika maeneo yetu, wapo, hatuwezi kuwakataa na wanaendelea kufanya huduma za afya ya uzazi, lakini utoaji wao wa huduma tunawashauri anapopata mzazi amsindikize kwenye kituo cha kutolea huduma na si kutoa huduma akiwa katika maeneo yake ya nyumbani kwake. Kwa hiyo ili kuwafikia, tuna utaratibu wa kutumia hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wanapita kaya kwa kaya, na tunajua kabisa katika maeneo husika hawa wakunga wa jadi wanafahamika. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuongea nao kwa kupitia CHW, kuwaelekeza na kuwahamasisha kwamba wewe kweli ni mkunga wa jadi sawa, lakini tunashauri ukipata mama ambaye ni mjamzito umsindikize kwenye kituo cha kutolea huduma akapate huduma chini ya uangalizi wa madaktari ambao wamebobea katika fani hiyo. Lakini cha pili, katika kila halmashauri kuna waratibu ambao wanashughulikia kipengele cha wakunga wa jadi. Kwa hiyo wanapata na wao fursa ya kufanya vikao mbalimbali kuzungumza nao na kuwaelekeza kwamba majukumu yao wakiwa kama wakunga wa jadi wanapaswa kumsindikiza mgonjwa. Hiyo ndio kazi yao kubwa, ni kumsindikiza mgonjwa kwenye kituo cha kutolea huduma ili aweze akapata huduma chini ya uangalizi ya wataalamu.